KASACO TV, we make it happen.
Okay, mambo vipi tena Tanzania? Naitwa Alex Ali 26. Unyama ni mwingi sana kutoka KASACO TV. Bana, leo tuko na mnyama mnyama ya in the house. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa sana.
Harakati zinaendaje?
Namshukuru Mungu mambo yanaenda. Ndio.
Mnyama mnyama.
Mnyama fulani jamani.
Hem, tuambie mzee wangu. Mishe zinaendaje lakini?
Kila kitu kinaenda bwana. God ana bless. Kama wanavyosema Waingereza, sijui ndio ku bless kwenyewe huko hivyo hivyo.
Hausi. Bana, kuna washikaji wamedai kwamba toka wachane na Nyago umepoa sana.
Kupoa bro, hata wenyewe wamepoa. Lakini mimi sijapoa kihivo. Maana kazi hazijakuwepo. Na kazi ndio zinaonyesha mtu kwamba yupo au hayupo.
Wanasema da mwanangu nani KD Mnyama hapatikani. Watu wanategemea kwamba ulikuwa unaishi kwa ajili ya nani ya Nyagomani.
KD Mnyama nipo ya sema wajani follow Instagram, Facebook labda wapo na mimi, TikTok labda wapo na mimi.
Unatumia kote huko?
Ndio maana nasema hivyo. Lakini ukiangalia tukisema tuende kwa upande wa kazi, kazi zinatoka kwa muda. Sasa hawezi wakalazimisha niwe naonekana kila siku YouTube.
Kila siku inakuwa ni too much.
So hivyo. Kwa hiyo mimi nipo tu kawaida.
Kuna chuma inaitwa Weki Jeba.
Hiyo hiyo.
Iko viral sana mtandaoni man.
Yeah. Hiyo chuma tunategemea kuitoa Jumamosi ama tunaenda maisha kwa muda mrefu sana.
Na pengine maisha ya CEO wa Grand Music unaona uonaje?
Maisha yako poa tu, afu tena yako kawaida kama ya ni kawaida tu kama ilivyokuwa zamani.
Sana.
Mimi mwenyewe nikiwa naongozwa, sioni kama kuna cha ajabu.
Yaani sema tu labda yale marupurupu kutoka kwa mabosi.
Marupurupu, yani mimi mwenyewe napata marupurupu, wale wengine wanapata marupurupu hivyo hivyo. Tuko sawa sawa. Hakuna cha mkubwa cha mdogo nini, tuko poa.
Na labda labda kwa Nyago wewe upande huo alikuwa anafanyaje?
Yeye mimi ni mtu ambaye sikuwa na ukaribu naye sana. Yaani kuonekana kwangu na yeye ilikuwa ni kipindi cha zoezi au twende studio au tukikutana, yani tukikutana ujue ni bahati mbaya. Tofauti na hizo sehemu mbili, studio au mazoezini, tukikutana naye ilikuwa ni bahati mbaya na tulikuwa tukae muda mrefu.
Yaani kuna ile kwamba labda pengine watu wanadai kwamba KD Mnyama alikuwa anaonekana kwa sababu ya Nyago. Ndio maana kidogo maisha sasa hivi yameyumba.
KD Mnyama kama KD Mnyama hajayumba na kuonekana kwa sababu ya mtu hiyo sio.
Hiyo si.
Ukija kuangalia tulipotoka wote tumetokea pamoja. Hakuna mtu ambaye alitoa mwenzake kati ya si watatu. Sema nyota zetu kama zilikuwa zimeendana, zilikuwa zimetoka hivyo hivyo.
Zikawa zinaendana.
Lakini sio kwamba kwa sababu KD alikuwa anapostiwa postiwa sana na Nyago ndo akawa ametoka. Au kisa Ngerula kwamba alikuwa anapostiwa postiwa sana na Nyago akawa ametoka. So hivyo tumetokea pamoja na mimi nipo, haiwezi uwezo ukaforce mtu niwe anatoa nyimbo kila siku, niwe naonekana YouTube kila siku. Mtu ambaye anasema kwamba mimi sipo online hanioni, labda hajanifollow Instagram, Facebook na TikTok.
TikTok.
Hivyo.
Unafika kote.
Nipo.
Labda unajua kuna marupurupu ambayo mnayapata hapa katikati nadhani. Wewe kiupande kipindi upo kwa Nyago, yeye Nyago alikuwa anawafikishia bana kuna hili hapa ambalo kuna hichi hapa kiwango ambacho hakijafanya kazi. Mlikuwa mnaishi nacho au alikuwa anawaambia?
Ya yeye naweza nikasema kwamba hela zilikuwa zifikii kwake. Zilikuwa zinafikia kwa manager anaitwa Kasim, kitaka wanamuita Ngena.
Babu Kasim.
Lakini za kwake yeye ambazo alikuwa anashika na ambazo naweza nikasema alikuwa anabaki na marupurupu ni za G2 Tigers na The Star Girl.
Kuna kipindi imefunguliwa talent wa kina Talent Music wamezindua ile EP yao. Ulifika muda wa Nyagomani kupanda stejini. Mshikaji sasa akaenda kuplay nyimbo ambayo ilitakiwa wewe na wewe uimbe pale. Naona kabisa mshikaji alikujia nafsi ikawa na sita kutoka kwenye kiti. Hii ilikuwaje mpaka mdindie mshikaji? Staki.
Kwanza jamaa ambaye alihita kidogo ndo aliboronga. Ya kulikuwa pale kulikuwa kuna New Grand Music na Grand Music.
Na Grand Music ni kweli.
Sasa alivyoita alitaka tu Grand Music mnatakiwa stejini.
Sasa tukujua nani anaitwa.
Nani anaitwa ya?
Sasa kipindi tulisimama sisi, sisi ndo tulikuwa mbele kabisa. Kipindi tulisimama sisi, tushasimama kabisa, Ken pia alikuwa ashatoka pale. Ashaanza kuongoza kwenda stejini. Kuona kama ametaja bwana ya Nyago ipande, na music ya Nyago panda stejini.
Pandeni stejini.
Yes, tukawa tumebaki pale na aibu zetu tukatulia,
Na aibu zenu. Ah, kumbe nanyi mnasikiaga aibu.
jamani bwana inaboa.
Aha.
Wewe utaji mtu alafu tusimame simame tukatishwe nini, hivyo hivyo.
Ah, yeah. Inakuwa too much.
Sasa walivyoenda kule, sasa walikuwa wameenda watatu, yeye Young Rula na King Komani.
King Komani.
Lakini walivyoenda kule wimbo wao najua ulikuwepo.
Mhm.
Ulikuwepo kabisa wimbo ambao wamepiga, lakini hawakuwa wanauomba, walikuwa wanaomba wimbo wa Sura ya Mwana ndio walikuwa wanaomba. Nikafikiria kwamba vile wanaomba watapiga wenyewe kama wenyewe.
Yeah, kama kundi.
Kama wenyewe kundi kule watajifurahisha.
Yeah.
Si unaweza ukapiga collab na mtu lakini akiwa hayupo unaweza ukajipigia mwenyewe hivyo hivyo, au mtu mwingine anaweza akasaidia. Nikafikiria watapiga vile walivyokuwa watatu, lakini ule wimbo ulikosa pale, wakapiga Bilombe.
Mm.
Akili yangu haikuwa kokote, kwa sikuwa nafikiria chochote kile. Akawa ananiita nini, KD njoo, KD mdogo wangu, KD nini.
Njoo tufanye.
Sasa mimi bwana pale ndo roho ndo yaanza kusita kwamba nisimame nitaonekanaje na nini mali.
Eh. Nilimuona Rich Khan na kipindi alikuwa anakukonyeza pale. Kwa mtu tulia bwana.
Alikuwa anishika sana mpaka kuna kipindi aliniambia bwana, mwanangu ukisimama mimi natoka.
Eh.
Mimi natoka, lakini kuna watu kidogo pale tuliza kwambia hapana, acha tuende.
Eh.
Nani, nikawa nimesimama kwa sababu ya maneno ya watu wengine, nikawa nimesimama, tukaenda kupiga kazi.
Eh. Mm. Lakini ulikuwa una happy kabisa.
Kamerudi tena.
Na wewe ulikuwaje?
Kidogo yani unajua alichange.
Eh.
Yani nilikuwa niko zangu vizuri mule na enjoy na show, lakini baada ya ile tukio pale nijikuta nimepoa kidogo.
Mm. Mudi imetoka. Aha. Ukaona nguvu. Kuna maneno kabla ya kupanda stejini, kabla wewe kupanda aliyaongea pale. Kidi Mnyama ni mdogo wangu na nini. Wewe kile kitu ulikichukuliaje kwanza? Uliona kama jamaa anataka kupandisha stejini kwa maneno matamu au?
Pale si nilikuwa nishasimama, sema yale maneno kwamba yeye ni mkubwa wangu, siwezi nikakataa hilo.
Eh.
Na alivyosema kwamba tusi tukatengana, hiyo inawezekana.
Mm.
Maana kule bado kuna ndugu zangu.
Yeah, ni kweli.
Alafu yeye ni mtu ambaye anakujaga nyumbani, tunacheka, piga story, mimi mwenyewe nikijisikia naenda kule, kwa hiyo inakuwa ni kawaida.
Mhm.
Yaani nje na hii kazi kutembea ni kawaida.
Mm. Hiyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo unyama ni unyama.
Nyama unyama upo.
Ila kazini
Ndio hivyo kama unavyoona.
hazihivi. Lakini hujawahi kujichanganya kwamba kumpigia mshikaji wetu simu tu, yani kuzungumza naye.
Hapana, sijawahi kumpigia simu, labda kuchati tu kawaida.
Kawaida, meseji za kawaida.
WhatsApp.
WhatsApp. Kwa hiyo ndo mwisho hapo. Na labda nakushauri kitu gani? Arudi, urudi kwenye timu au
Yeye no, kwanza maongezi yetu sio ya kila siku. Sio ya kila siku, hapana. Na maongezi yetu sio kwamba tulikuwa tunashauriana, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunabebana mimi na yeye.
Mhm.
Bebana bebana, mtu mwenye akili na mtu mwenye pesa. Yeye alikuwa sana anajiita mwenye akili, mimi najiita mwenye pesa.
Mwenye akili. Mm.
Tulikuwa kuna ushindani hapo. Dogo tutaona wewe si una pesa, lakini mimi nina akili.
Yeah. Yeah, na akili.
Mwenye pesa na mwenye akili kuna vitu ni watu wawili tofauti. Mwenye akili ndo anaweza.
Mhm.
Nikamwambia poa bwana, tupo hapa tutaona.
Mm.
Kawaida kawaida tulikuwa tunaongea hivyo tu, lakini hakuwa ugomvi.
Mm. Kuna chuma yake sasa hivi inaenda ba eme ba wache ngela ine shiwa oche.
Naisikia.
Umeisikia? Wewe unaona kama ni kama ujumbe wenu hivi.
Ujumbe hajataja mtu na sijui amemwimbia nani.
Eh.
Si unajua ni burudani kwa wote.
Mhm. Yeah, ni kweli.
Na wasanii wengi ambao wanatakataka mambo ya vurugu vurugu nini makikikiki.
Mm.
Yaani mtu akija kuimba wimbo ambao hajataja mtu waga anafikiria anaimbwa yeye.
Mm.
Ndio kama hivyo. Na mimi sijui na sijawekea mawazo sana huko.
Mm. Yeah, ni kweli. Sasa hivi bifu ya Nyago na Folo nadhani imeisha. Kwa sababu nadhani wameingia mkataba kwa kazi moja.
Wenyewe
Sasa hivi wewe unaona kama bifu ya Nyago sasa hivi inaelekea upande gani?
bifu ya naweza nikasema yupo kwa upande wetu.
Upande.
Kwa sababu gani? Si ni watu ambao tunagombania jina.
Eh. Jina.
Yeye kule hataki kuachia na mimi sitaki kuachia. Yaani hapo ndo kuna ugomvi, nani atachukua hilo jina?
Mhm.
Kwa sababu yule ambaye atatoka mbele ya mwenzake akisema bwana ametoka vizuri kabisa, yule ambaye atabaki nyuma yule ndo ataona hakuna maana, ngoja niache tu.
Mm. Mm.
Lakini pengine nyinyi upande wenu mnaona vipi mkabadilisha tu, yani kiroho safi, yani tufanye kishikaji ili ugomvi uishe?
Kwa upande wangu bwana, mimi sinaga mambo magumu magumu sana. Kwanza mimi sinaga mbambamba, mambo ya vuguvugu sinaga sana. Lakini ukija kuangalia kiuasilia, sema kule nilitoka, yani kule wameenda ni wengi, ni wawili, ndio maana wanaonekana hapo kwenye ukweli. Lakini mwenye ukweli ni mimi. Yani wenyewe ndio wametoka hapa wakawa wameenda, yani wakawa wamejitoa wameenda.
Au
Sasa watu ambao wametoka wanatakiwa wafanye nini? Wabadilishe kila kitu wenyewe kama hivyo.
labda pengine ungetuambia kwanza, wewe unasema kwamba wewe uliobaki ndio mkweli, labda kidogo unaweza kutufafanulia chanzo ni nini hasa?
Nafikiri nishasema kila kitu ya yangu.
Unaweza ukahadisia.
Kuna interview za nyuma ambapo nilisema kama ukweli chanzo. Unajua watu waga wanachukua, waga wanafikiria kwamba sehemu ambayo imeenda watu wengi ndio ya ukweli. Akashindwa kufikiria kwamba hata yule mmoja ambaye amebaki au hata wale wawili ndio wenye ukweli wao. Akashindwa kufikiria hivyo. Mnaweza mkawa mko kwenye ubishi, tuko kwenye ubishi, alafu mimi mwenyewe nakuwa na sauti yangu dogo, mkaa mko wawili pale, nikawa niko na ukweli, lakini kwa sababu ya ubishi wenu na sauti zenu nikaonekana nimeshindwa, na kaonekana ukweli ni ukweli, ndio ninavyokuaga hivyo.
Sawa. Umeshindwa. Sawa. Sawa, ndio vile bana imetokea. Mshikaji ndio vile kibosi tunaishi naye. Unaweza kumwambia bana, hem tufanye collaboration ili tutoe tofauti au tukumbushane zamani.
Ya, inawezekana lakini sidhani.
Uzani. Hivi katika kundi yako ambayo unayo, hivi unamwona nani ambaye hana bifu, yani ukimwangalia kabisa huyu hapa ndio yeye na Nyago, yani hata tukisema tuwape dakika 5 wanapigana.
Jamaa mwenyewe anajulikana bwana Rizkani, amekutana kule.
Rizkani. Hivi tatizo nini sana?
Sijui kama waliokufia demu kule ndo ameona kumbushiana, mimi sijui. Kwa sababu bifu za muziki hizi baba, hizi zinapoelekea mimi naona mpaka kwenye status ya watu wanaanza kutajana mauchawi.
Mziki.
Sijui nenda kwa mama yako akakupa kibuyu nini na nini, sasa uchawi na mambo ya huku ni wapi na wapi? Sielewi.
Wewe kama CEO, kuna situation ambayo ilimtokea msanii wako ambaye ni Rizkani kuwa halimtongoza nani, mke wa Folo Bugatti Kapulu Matete. Wewe hiyo situation ukukutana nayo au kuisikia?
Hiyo nilisikia kama ulivyosikia wewe, nikawa nimeona mambo nani kule wapi? YouTube.
Yeah.
Nilisikia tu kawaida.
Ukafanyaje wewe kama CEO, ukashauri nini?
Mimi nilimuona tu, niliona tu kawaida la na cha kumshauria, nilimwambia bwana, unajua yule ni mke wa mtu. Ni mke wa mtu, sasa angalia, hata kama wameachana, umeona wameachana, unaweza ukatupiwa cha kutupiwa tu. Hivyo.
Lakini wewe kama CEO huwezi ukasema bana, follow yeye hajakufuata akakwambia bana, mshikaji wako anamtongoza mke wangu.
Hajanifuata, waliongea wenyewe, walichambana huko walivyochambana, wakamalizana wenyewe huko huko.
Walichambana. Yeye na follow.
Lakini mimi nilipata muda wa kuongea na Rizkani, nikamwambia bana, lakini sikumlaumu sana. Si mwanamke ashaachika, na mwanamke akishaachika bana ni sawa sawa kama alivyokuwa zamani vile.
Ya, ni kweli.
Hata wewe mwenyewe ukitaka unaenda kutongoza nini.
Unaenda. Sawa. Sasa hivi kati ya Folo na Nyago, msanii gani ambaye unaweza ukatembea naye njia moja? Yaani vile maelewano tu tunatembea njia moja.
Kutembea naye ikitokea naweza nikatembea nao, lakini sidhani.
Yeah. Uzani.
Nikikwambia sidhani, yani sidhani kama nitakutana nao lini, tupige story tuanze kutembea, sidhani, lakini ikiwezekana hiyo chance tunatembea.
Unatembea. Hivi Rizkani amekufundisha tabia gani?
Tabia hizi hajanifundisha. Amenifundisha nikikumbuka yani kama kutembea.
Kutembea.
Nilikuwa sitembei sana, lakini bwana Rizkani anatembea sana huyu jamaa, sijui anatafuta nini.
Ulikuwa unatembea. Jitahidi.
Ajitahidi.
Labda pengine kwa sababu yeye hajaoa wewe umeoa.
Inawezekana, labda inawezekana. Kwa sababu unajua mimi nimeoa, kila muda anakuwa anaangalia angalia nini, sura nini.
Sura, yeah.
Sasa yeye hajaoa, labda anaenda anatafuta tafuta, sijui lakini.
Kwa hiyo muda wote anakucheki bana, tuenzetu sehemu.
Twende zetu sehemu ni skoti nini hivyo hivyo.
Yeah. Anaenda mdemu. Lakini huo uhakika na upo kuwa Jamali alitongoza pale
Kutongoza, lakini wewe si voice ulisikia?
mke wa Folo. Mimi nisikia zilipita pita ni kwamba nisikia tu mshikaji anajieleza Kwake Ami kwamba anataka mazungumzo nini na nini kama hivyo.
Aha, ndo hayo hayo. Ingekuwa kwamba nakupenda pale, nafikiri ungeona, ungesikia.
Kwa sababu TikTok kuna picha fulani niliwahi kumuona Ami amelala kitandani. Alafu alivyolala kitandani kuna kinyimbo pale. Sasa sijui ile naona kabisa nilikuwa nasoma pale, nilikuwa namsoma nani? Rizkani TikTok pale. Kwa hiyo sasa nikaona kabisa anampa pole mke wa Folo. Na ingawa haya matukio yote yalikuwa yameshapita.
Inawezekana inbox wanaongea, si mimi na wewe hatujui. Inawezekana hata hivyo hivyo hata follow wanaongea nini.
Wanaumana labda
Si mnaweza mkagombana leo, kesho mkaelewana.
mkaongea.
Labda ule Queen alichukuaga voice akamtumia mume wake akawa amevuja hivyo, lakini baadaye akaja kuelewana. Si unajua wanaume bwana kwa kudanganya danganya.
Ya, ni kweli.
Labda kuna sound zingine alizipanga kwa ajili ya kumteka mtoto wa watu, lakini mimi sijui.
Ujui. Sawa, twende mbali na Kijeba. Tuitegemee nyimbo gani tena? Au ngoma gani mpya kwenu nyinyi?
Ngoma kwanza Kijeba haijatoka hata kutoka. Sasa kufikiria ngoma nyingine ambayo inafuata hapo inakuwa ni vigumu, lakini ngoma zipo
Zipo za kutosha.
za kutosha. Lakini kusema kwamba nitaje jina ngoma ambayo inatoka ni hii, bado sijafikiria.
Kijeba imemlenga sana nani? We Kijeba.
Kijeba haijamlenga mtu, lakini Kijeba imewalenga watu wafupi.
Watu.
Yaani ukijua wewe ni mfupi, jua imekulenga wewe.
Basi imenilenga. Hivi. Hao wasanii wetu si wafupi na wao lakini.
Yaani mtu yoyote nafikiri jana ni juzi niliposti niko na niliposti Bwana Rizkani na Boss Shukuru.
Labda kwa wale ambao wanakutazama time hii hapa, unaweza kuambia kitu gani?
Mimi naweza nikashukuru kwa kutoa muda wao kwa sababu ya kuniangalia mimi KD Mnyama. Alafu niwaambie pia Jumamosi ambayo tunaenda, wimbo wetu pendwa wa Kijeba ambao walisubiri kwa hamu utakuwa out siku hiyo.
Yeah.
Kwa wakae tayari, watupokee kwa mbwembwe zote, kwa upendo, si wasanii wao pendwa. Na ningeomba wasikose kusubscribe, kushare, like na kucomment KASACO TV.
Yeah. TV ya I got you.
Asante sana.
Ebane, mambo vipi tena? Naitwa Alex Ali 26 number. Ebane, hizi hapa. Okay, ebane, sawa kama kawaida kama kawa. Asante sana kwa yule ambaye umetutazama kuanzia time hii hapa mpaka time ile pale. Na asante pia kwa yule ambaye umesha subscribe channel yetu ya KASACO TV. Na hizi hapa kwa Kashindi Sangani Chile Baba Feza. Unyama ni mwingi sana kwake. Na behind me, behind the camera ni una official Roy Kanye _255. Hizi hapa kwake. Asante mingi sana. Tunapiga meza baba.
KASACO TV, we make it happen.